Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana break ama kupeana taarifa zile za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, tayari vilabu vimeshaanza kukamilisha masuala ya usajili. Simba wameshakamilisha usajili wa mchezaji mmoja winga kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji gani huyo? Basi taarifa hiyo tulikuwekea hapa kwa wale ambao wamesubscribe, nadhani watakuwa wameenjoy na taarifa hiyo. Yanga pia wamekamilisha usajili wa wachezaji wawili. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii, taarifa hiyo watakuwa wamezipata. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, mtu wangu, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Kuelekea dirisha kubwa la usajili, Simba wamedhamiria kufanya makubwa baada ya kurejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndo maana wamejipanga barabara kuhakikisha kwamba wanapata angalau chochote kitu baada ya msimu huu kutoka Kapa. Hivyo dirisha la usajili limeshafunguliwa tayari, Simba wameshaanza michakato. E bana, leo na taarifa moja kutoka pale kunako klabu ya Simba. E bana, Simba bana wameibomoa AC Meniama pale nchini Kongo na kuondoka na mashine mbili, ambaye ni winga mshambuliaji Age Basiara kutoka kunako klabu hiyo ya AC Meniama pale DR Congo, na kiungo wakati ama hold midfielder ambaye pia anaweza kucheza namba 8 na namba 6, si mwingine huyu ni Chave Onoya. Chave Onoya ni miongoni mwa viungo DM, viungo wale wa chini ambao wanafanya kazi yao kwa ufanisi kabisa, na huyu bwana mdogo bwana Chave Onoya pia anaweza kucheza namba 6 na namba 8 kama alivyokuwa anacheza Fabrice Ngoma, basi huyu Chave Onoya ni miongoni mwa viungo wakati kama Fabrice Ngoma anaweza kucheza namba 6 na namba 8. Hivyo ni miongoni mwa viungo bora wa kisasa ambao kwa sasa wapo na timu ya taifa ya DR Congo katika michuano ile ya Chani. Hivyo Simba bwana wameibomoa AC Meniama, wamempata winga Age Basiara pamoja na Chave Onoya ambaye Simba wanampigia upato kuja kutua kunako klabu ya Mnyama kuelekea dirisha kubwa la usajili ambao tayari limeshafunguliwa na Simba. Kampeni yao ni kuelekea katika michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao baada ya kumaliza nafasi ya pili. Hivyo msimu ujao watarejea kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Hizi ni taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Taarifa kama hizi za usajili wa Simba, usajili wa Yanga huwezi kuzipata popote pale, bali hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe unakuwa mwanafamilia wa channel hii. Kila taarifa ya usajili ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Simba wameibomoa AC Meniama ya DR Congo na kuondoka na mashine mbili, mashine ambaye ni winga Age Basiara pamoja na kiungo wakati ambaye anaweza kucheza namba 6 na namba 8, si mwingine huyu ni Shave ama Chave Onoya ambaye amefanya vizuri sana katika msimu huu uliomalizika wa 24 na 25, na kwa sasa yupo katika timu ya taifa ya DR Congo katika michuano ya Chani ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni. Hivyo hii ndio taarifa ambayo hupaswi kuikosa. Bana Chave Onoya ni miongoni mwa viungo bora namba 6 na namba 8 uwanjani ambao watatua katika mitaa ya Msimbazi kuelekea dirisha kubwa la usajili. Yeye pamoja na mwenzake kutoka AC Meniema pale nchini Kongo. Mwenzake ni winga Age Basiara, ambapo msimu uliopita alitajwa kutua kunako mitaa ya Jangwani ama kunako klabu ya Yanga, lakini mambo yakashindikana. Lakini this time inasemekana kwamba Simba wamewini gepu hilo na Age Basiara na mwenzake Chave Onoya watatua kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Maandalizi haya ni kuelekea klabu bingwa ya Afrika ambapo Simba amerejea kunako ligi ya mabingwa baada ya kumaliza nafasi ya pili kunako ligi kuu ya NBC. Hivyo ni miongoni mwa usajili ambao Simba anakwenda kufanya. Chave Onoya ni miongoni mwa viungo bora kabisa wa kisasa mwenye umri mdogo tu miaka 23 na anacheza namba 2 uwanjani, namba 6 na namba 8 kama ilivyokuwa anakipiga Fabrice Ngoma namba 6 na namba 8. Basi Chave Onoya ni miongoni pia mwa viungo mithili ya Fabrice Ngoma ambao wanaweza kucheza namba 2 uwanjani, yaani namba 6 na namba 8. Ndi hayo tu mtu wangu kutoka katika chaneli yako hii ambao leo tumekuandalia. Cha msingi gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Yanga wameshakamilisha usajili wa nyota wawili wakina nane hao. Kwa wale ambao wamesubscribe taarifa hiyo wameipata. Wewe ambaye hujasubscribe taarifa hizi bana zinakukosa, zinakupita mtu wangu. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa kama hizi za Age Basiara pamoja na Chave Onoya kutua kunako mitaa ya Msimbazi zisikupite mtu wangu. Basi cha kufanya gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa sisi ambayo tutadondosha humu ndani utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Simba kuwa katika mchakato wa mwisho kukamilisha usajili wa Chave Onoya pamoja na Ge Basiara kutoka kunako klabu ya AS Maniema pale nchini Kongo.